Mheshimiwa Dalali, mbunge wa Igunga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mwaka 2002 kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, kanuni ililitangaza eneo lile kuwa eneo maalumu, lakini pia iliamua ujengwe ukuta na mwisho Tanzanite itangazwe kuwa nyara. Naishukuru sana serikali kwa kutekeleza hasa ujenzi wa ukuta. Serikali inayoongozwa na jemedari wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli wanafanya vizuri sana kuiendeleza sekta hii ya madini. Naomba basi niulize swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa Mheshimiwa Waziri amekubali ushauri wangu, ni lini basi ushauri huu atautekeleza? Asante sana.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Waziri wa Madini, Mheshimiwa Doto Biteko, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Dr. Dalali Peter Kafumu, mjiolojia mbobezi hapa nchini wa madini, kwamba nataka tu nimtoe wasiwasi kwamba jambo hili ndani ya serikali tumeanza kulijadili kwa muda mrefu, na katika hatua mbalimbali tulizowahi kufikia ni pamoja na mashauriano ya kuona namna gani ili tuweze kuyafanya madini haya ya Tanzanite kuwa nyara ya serikali. Naomba nimhakikishie kwamba tunalichukua kwa uzito wake, lakini ilikuwa lazima tuanze kwa hatua ya kwanza ya udhibiti. Na hatua ya kwanza ya udhibiti ilikuwa kujenga ukuta na kuweka mifumo ya usimamizi wa madini ya Tanzanite. Kama ambavyo Mheshimiwa Spika unakumbuka, katika madini ambayo yalikuwa hayajawahi kusimamiwa vizuri hapa nchini ni madini ya Tanzanite, yaliyopelekea kiasi cha madini ya Tanzanite ambayo tulikuwa tunayaona kwenye mfumo rasmi wa kiserikali ilikuwa ni 5% tu ya madini yanayochimbwa. Sasa nafurahi kusema kwamba hatua ya mwanzo ya kuweka mifumo imeshakamilika. Hatua ya pili ilikuwa kujenga masoko ili tuwe na uhakika wa mahali pa kuyauza. Hatua ya tatu ni kuweka mitambo au viwanda kwa ajili ya kukata madini ili uongezaji wa thamani uweze kufanyika ndani ya ukuta. Sasa hatua ya mwisho, Mheshimiwa Spika, ni hiyo sasa ya kutangaza haya madini kuwa nyara ya serikali. Hili na lenyewe serikali inalitafakari baada ya muda, wakati wa mashauriano Mheshimiwa Kafumu na yeye tutazingatia kuchukua ushauri wake.
Mheshimiwa.
Kwa mahitaji ya nguo nzuri na za kisasa kutoka Uingereza na Uturuki, basi suluhisho lako ni Emmanuel's Elegant Wear. Sisi ni wauzaji wa nguo za kike na za kiume aina zote. Kwa upande wa wanaume tuna suti kali, mashati original na viatu vya kijanja, na kwa upande wa wanawake tuna suti kali, magauni, pochi na viatu vya aina zote kwa mwonekano wa kitofauti. Usisite kututembelea ofisini kwetu. Duka lipo Mikocheni kwa Warioba, Kida Plaza, na maduka yetu mengine yaliyopo Samora na Mkwepu karibu na TRA na Samora NHC House. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 255 222 132 581 au 255 222 111 040. Emmanuel's Elegant Wear. Dress well for less.